Ni kuuawa kwa majambazi watatu na kupatikana na silaha mbili. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limewaua majambazi watatu na kukamata silaha mbili aina ya shotgun au pump action na bastola aina ya Browning. Maelezo ni kwamba tarehe 26 wa 7 2020 kwenye majira ya saa 2 usiku jeshi la polisi kanda lilipata taarifa kutoka kwa wasiri wetu kwamba maeneo ya Mbagala Chamazi kulikuwa na majambazi ambao walipanga kwenda kufanya uhalifu, lakini majambazi hao walikuwa na gari yenye namba za usajili kwa muonekano namba T 855 8E aina ya Nissan X-Trail lililokuwa na watu wanne waliosadikiwa kuwa ni majambazi wakiwa katika harakati za kufanya ujambazi karibu na Shell. Baada ya kupata taarifa hizo, kikosi kazi cha kupambana na ujambazi cha kanda ya Dar es Salaam kilianza ufuatiliaji mara moja, na ghafla watiliwa mashaka hao wakiwa ndani ya gari hiyo, baada ya kugundua kwamba wanafuatiliwa, walianza kurusha risasi wakitumia hizo silaha mbili, pump action pamoja na hiyo pistol. Na polisi baada ya kuliona hilo walithibitisha taarifa zile kwamba kweli walikuwa ni majambazi, na walichokifanya ni kushambulia gari hiyo kutokea nje, na katika kufanya hivyo risasi zilipata majambazi watatu. Mmoja katika harakati ile alifanikiwa kukimbia. Askari baada ya mashambulizi yale walifanya upekuzi kwenye gari ile ambalo nimelitaja, ambalo lilikuwa na majambazi hao wanne, na walifanikiwa kupata uniform za polisi, walipata pingu moja, lakini pia walipata radio call moja, lakini pia zilipatikana silaha mbili hizo nilizozitaja, shotgun pump action pamoja na pistol aina ya Browning. Lakini ndani ya gari hiyo ilipatikana plate number ya gari yenye namba za usajili namba T 822 DCW, ambapo baada ya uchunguzi plate number hii ambayo ilikutwa ndani ya gari ndiyo ilikuwa plate number halisi ya gari hiyo iliyokuwa inatumika kwenye ujambazi. Watu hao watatu wamefanya ujambazi katika maeneo mbalimbali ya Mkuranga, Pwani, lakini jijini Dar es Salaam.